Understand us, but also to understand us. Sometimes we come with open hands, but that's not good enough. And you'll hear it a lot everywhere. I'm sure you heard it in Minnesota. You'll hear it tomorrow. People here are very vocal and very loud. I was going to speak about it tomorrow, but I'll just tell you, one of the biggest problems we have in this particular process is people not filling in the forms that they are meant to fill, but still demanding that you give them the service. E-citizen will not accept it, even if I do it. So somebody tells you ni kazi yako, you tell me si kazi yangu, ni kazi yako. So now it becomes one fro thing. Of course, the usual things, funding was an issue. Visas, you know very well about the visas issue because I saw your documents trying to get visas. Some of members of our team actually got to Canada for Canada yesterday, and the thing is ending in 2 days' time. So there are all those small changamotos which happened. Some of them will be solved very well by, some of them will be solved by technology, but we'll talk about that properly tomorrow. I think I want to tell you what we plan for you tomorrow, and then I give the microphone to members who are here to be able to take us there. Tomorrow we want, as I told you before, just to do three things. We had planned for more, but I don't think it's practical. We shall be engaged in the morning, so we can agree maybe 9. By the breakfast in these hotels in America, I want to tell you now, is not anything to write home about. You may easily get disappointed like I did. I usually go to eat, I buy bread, I go eat outside. Si kama sisi, but wacha tuta find out. We shall pick you up at about 9 o'clock, and we have an activity in the morning. We wanted you to see what is the mainstay of working who haonekani kwenye jamhuri lakini wako kwenye ground, and they can help, we can help them. And then we shall go to lunch. I have my preference, but everybody else has theirs. Mimi ningependa mwende mkule tu kwa kuna Mkenya ametengeneza tu kibanda tu kama Kenya, but we shall get to that. And then we shall go to our meeting, our interaction with the community. This community, it was meant to be a very small thing, Chepkonga. But sasa community wame decide watakuja. I want to assure you watakuja. We had 5,000 people during our ID thing. We were only able to serve 10%. The rest went back home without being served. Yeah, we actually, on day 3, we worked for 24 hours. I think all these were witnesses because they were volunteers. We worked for 24 hours, Chairman. 24, from Asubuhi 8 till the next day at 9 o'clock without a break. So there is need, and there's everything left. After that, we'll take a small break and then been incarcerated for a wrong reason. We were there in court. But because wameleta vikwazo mingi sana about us going, can only go 3 people at a go and many stories. So we'll just pray for them, but we shall go and take care of this other one. So that's what we shall do tomorrow, and then I will let you go on and everything. So thank you very much. We'll take this up properly tomorrow. You know, the last time people walked like that behind me, tulipigwa viboko, tulikuwa kwa campaign. Watu waliingia hapo na viboko tukatandikiwa vibaya sana. Acha nipatie chairman, ndio mimi nikuwe rada.
Asante chairman, na wale viongozi ya diaspora wote. Nafikiri mimi ndio nitaongea na nitachukua muda mchache sana, sababu iko wenzetu wamefika saizi na hawaja kula na nafikiri pia wamechoka. So kwa hivyo tutaanza kutoka mheshimiwa mjumbe ya Embu, alafu ikikuja hivi ndio nitaweza kusema machache.
On that, my name is Double N, Embu County Women Representative and a member of Diaspora and Migrant Workers Committee in Parliament.
Yeah, good evening. I'm Fred Kapondi, Member of Parliament, Mount Elgon, and a member of Diaspora and Migrant Workers.
Good evening, everyone. I am Mburu Kahangara, Member of Parliament for Lari constituency, a member of Administration and Internal Security Committee that deals with the issues of immigration. Asante.
I'm Moses Kirima, MP Central Imenti, Meru County, the member of Defense and Foreign Affairs. This is my second term in the Parliament, and I've been in this committee for the last 6 years. And before we came to create the Diaspora and Department, it was under Foreign Affairs. Thank you.
Habari ya jioni. Mimi naitwa Dido Raso, mbunge ya Saku, sehemu ya ugatuzi ya Marsabit. Mimi natoka kamati ya ile inaitwa Internal Security na Administration, ambaye mimi ni vice chair. Mimi ni mbunge ya muhula wa tatu, so naelekea kuwa bunge miaka 15. Kwa bunge hizo mbili zilizopita nilikuwa kamati ya Defense na Foreign Affairs. Na hii ya tatu ndio niko kwa Security na National Administration. Vile wenzangu already wamewaeleza, sisi tuko kamati kutoka kamati tatu: kamati ya diaspora, alafu ya Foreign Affairs na Defense, alafu ya National Security. Nikianza ya kwanza, nataka kushukuru balozi na chairman na kamati yako. Asanteni kwa kutukaribisha leo. Nafikiri tumetoka state ingine ambayo tulikuwa huku siku 4 na pia walitukaribisha kabisa. Sababu ya sisi umuhimu wa diaspora na pia kuonyesha sababu saa hii tuko na principal secretary ambaye kazi yake sio ingine ni kuhakikisha Wakenya wako ulimwengu mwingine outside Kenya wanashughulikiwa. Pia upande wa Ministry ya Foreign Affairs, nafikiri attention pia imeanza kuonekana ya kuwa diaspora inafanya contribution kubwa sana katika uchumi ya Kenya, kwa ujuzi, kwa network, kwa maneno ya science na technology, kwa maneno mengi kabisa. Kwa hivyo mengi tutaongea kesho tukikutana na Wakenya wenzetu. Nafikiri uoga wengine walikuwa wananinong'onezea ya kuwa oh, pengine hao watu watauliza maneno zingine, lakini ndio sisi wanasiasa tutaulizwa chochote na tutawaeleza. Na yangu kabla sijamaliza nataka kusema hivi. Serikali ya Kenya iko dhabiti kabisa. Maneno ya sijui maandamano, maneno ya watu kufanya hivi na vile, ni kitu ya kawaida katika demokrasia. Jambo moja tu ambaye linakiri ni pengine ni uharibifu ya mali ya Wakenya wengine ama watu Kuuawa na vitu zingine ambazo haiambatani na demokrasia yenyewe, sababu democracy ni kusema that majority will have their say, sorry, majority will have their way and minority will have their say. Na hakuna mtu serikali ya Kenya itazuia kufanya picketing, demonstration, so long as they are peaceful. Jambo la pili, tukiwa the last state ambaye tunatoka, watu walikuwa wanasema serikali iko broke, ya kuwa haiwezi kulipa wafanyikazi yao pesa na nini. Is the fourth largest economy in sub-Saharan Africa, competing only with South Africa, Egypt, Nigeria. So sio economy kidogo kidogo kama nchi zingine ambaye sitaki kutaja. Kwa hivyo sio nchi ndogo. Whatever happened over the last 2 weeks, what happened, loans karibu of three governments zilikutana and they were being paid almost at the same time. So I think by this week wafanyikazi, including sisi members of parliament, tumeweza kulipwa. Kwa hivyo mtu asiwaambie ya kuwa nchi ya Kenya haiwezi kulipa wafanyikazi yake. Jambo la mwisho na nataka kumalizia, sisi tukiwa hapa tuna represent bunge ya Kenya, hatu represent chama, ingawa tuko na chama na pengine tunatoka chama tofauti tofauti, but we are here as members of the Kenyan Parliament representing Kenya, not our parties, not our tribes, our communities, our regions, but we represent Kenya and the Kenyan people. So we ask you to talk to us freely. If the issues of concern ambayo inawakera, ya muhimu ni nyinyi kutuambia. Executive wako na kazi yao, lakini sisi kama wajumbe, sisi ndio tunatunga sheria, sisi ndio tunapatia serikali pesa. Hakuna kitu yoyote haipitii bunge ambaye itakuwa na the force of the law. Nothing can be executed unless it has been legislated in parliament. Kwa hivyo mengi tutawaeleza kesho, na pia ile maswali ambaye mtauliza, ile tutaweza tutawajibu, ile hatutaweza tutazipeleka nyumbani. Na ni mzuri by the time tutamaliza tutakuwa na namba ya chairman, secretary na pengine mmoja ama wawili ya kamati yenu ambaye tutaweza kuwasiliana mara kwa mara. Tumeongea maneno ya wabunge, lakini kwa bunge iko watu wanaitwa secretariat ambaye wanafanya kila kitu. Sisi tunaongea na tunamaliza na tunaenda, lakini iko watu wanaandika kuhakikisha hata ile sheria tunatunga iko wale wanahusika. Iko Chepkonga Gideon ambaye ni karani yetu ambaye amekuja na sisi. Gideon, simama wakuone.
Huyu ndio Gideon. Nafikiri wakati aliongea na wengine walifikiri ndio head of delegation. Lakini yeye ndio aliweza kufanya hiyo coordination yote. Alafu Ruth pia ni mmoja ya karani kutoka bunge. Yeye ako kamati ya diaspora. Alafu Gideon ako kwa national security. Alafu pia iko ndugu yetu mmoja amesema hawezi kuja peke yake, akaleta mama. So yeye, she's not complete part of the delegation, but by extension she is now because she is here. Karibu Mrs. Kapondi. Karibu. Nafikiri nataka kumalizia hapa kuwaambia asanteni sana. Ile moto wakati iliwashwa hapa, sababu mimi nilikuwa nimefunga. Sasa nikashangaa hii chakula kweli itakuwa imeiva. Lakini tumekula chakula mzuri ambaye inapikwa tukiona. Sio ile imetengenezwa huku kwa jikoni alafu mtu kama mimi nauliza kama ni halal ama kitu ingine. Kwa hivyo asanteni sana kwa wale wameweza kutukaribisha leo jioni. Thank you, Ambassador.
So thank you very much, ladies and gentlemen, waheshimiwa. We shall pick you up at 9 o'clock. Wale wameingia. All right, wale wameingia, seme majina tu. Tuanze na Mhesh. Jina tu.
Habari zenyu. Kwa majina naitwa Peter Mbugua Gikuna, lakini hapa watu wananijua Pokman. Pokman ndio najulikana sana hapa, na niko na ndugu yangu hapa Joseph Karanja. He is my oldest brother. Na niko mimi Bwana Mburu Kahangara, huyo ndiye mjumbe wangu kutoka huko Lari constituency. Na beyond that, he is my neighbor. Inaongezeka, iko mingi hapa. Asanteni.
All right. Pale nyuma.